Yep.
Hebu kwanza anza na kibonzo, piga kibonzo chochote.
So kwanza kibonzo mzee baba, hii ndo Yanga pila Tunisia ndo ili hapa. Yanga kama maji. Kama hujanywa utatufulia, kama hujafulia utapikia, ndo lile pale.
Ndio lile pale ile.
Kapigwa mtu gumi la shingo, gumi la roho. Na tumesema hivi, mtani kashajiondoa katika ile lift ya ubingwa. Nchi hii timu moja bingwa ni Yanga tu. Hao wengine wote waomba Mungu. Msimu uliopita walisema ligi ni dhaifu, lakini kwa mujibu wa CAF tumeenda nafasi ya 5. Si kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga amekuwa bingwa. Yanga anabita 49 ndio kusababisha ligi na nafasi ya 5. Yanga na MVP wa 4 ndio maana tumeweka ligi nafasi ya 5. Yanga ina Messi mweusi tumeenda ligi nafasi ya 5. Yanga imefanya proper transformation ndio maana tumeenda ligi nafasi ya 5. Yanga bila Yanga nchi hii isingetawalika.
Mechi inayofuata hapa ni US Monastir kule Tunisia, na soka made in Tunis tumeliona leo katika dimba la William Mkapa hapa. Una salamu zao bila shaka US Monastir.
Kwanza unataka ufahamu kitu kimoja. Wewe usimuona huyu mnyama?
Yes.
Huyu mnyama umemwona huyu haya? Simemwona huyu? Huyu kwa ajili ya kimataifa. Hii jezi ya njano maana yake inahakikisha ni Yanga. Nakwambia hivi, kule lazima tushinde. Hapa tuna kazi kubwa na mechi ya TP Mazembe. Mazembe tuna kisasi nacho. Mechi iliyopita katika Simba Day alimfunga Simba hapa. Katika robo finali 2018 alimpiga goli Simba goli 4-1. Simba ni ndugu yetu. Sisi ni mfalme katika hii nchi. Simba ni queen. Kwa kama queen anaonewa lazima mfalme aingilie kati. Mfalme tunaingilia kati. Tarehe 19 hama zao hama zetu. Na mimi nishawaambia tarehe 19 mtu yeyote mwenye changamoto ya tiketi, tutatafuta tiketi kwa wadau kokote, iwe mvua iwe jua iwe peponi iwe wapi, tutatafuta tiketi zisizopungua 500 kwa mtu ambaye atapata changamoto haje kupata burudani hapa. Kipindi kile ambao tulicheza katika kipindi kile tulicheza katika mechi ya wiki ya mwananchi, watu walijazana walikanyagana, lakini tunaenda kuvunja rekodi yetu wenyewe. Mechi ya TP Mazembe hapa wanajaa, hapa wanajaa, nje wanajaa, shamba la bibi wanajaa, na vibanda umiza watakanyagana. Tunaenda kuweka historia, na tumesema Yanga hii isipochukua ubingwa wa shirikisho mwaka huu haitachukua tena, kwa sababu ina kikosi cha dhahabu.
E bana, safi sana. Huyu ni mwalimu Yanga, yeye anaendelea kuonyesha uzi wake wa kimataifa. Bila shaka uzi ni ng'ari ngali kama ambavyo unauona hapa mtazamaji, uzi mzuri kabisa. Hebu kelele kidogo.
Oye! Parapanda Italia, parapanda.
We.
Parapanda Italia, parapanda.
Sasa mwalimu,
Nao na Mungu tumpe. Ndio hiyo mzee baba, ukishasikia parapanda andaa ndizi, andaa pilipili.
sawa.
Watu shaka mzigo hapa huo mbele.
Sawa, sasa mwalimu, kabla hujaondoka umezungumza hapa swala kwamba tiketi 500 kwa wale ambao watashindwa kuweza kwa namna moja au nyingine kuzipata tiketi hizo. Mchakato huu unaanza lini? Kwa sababu mechi zipo karibuni kuanza. Mchakato huu unaanza lini? Unaanzia wapi? Tunaenda wapi? Ili tujue ni namna gani ambavyo tiketi hizi zinaweza kupatikana, au unawaambiaje wadau kwa ajili ya kuweza kuchangia au mchakato wote kuweza kupata tiketi hizi mwalimu?
Jambo la kwanza nataka tuambie kuna ndugu zetu wako mbali. Hiki ni kikao cha dharura tarehe 19. Hiyo maana yake sio shughuli rasmi. Kama kikao cha dharura. Uko mbali Marekani, rafiki yangu Zaire Moses kutoka North Dakota Marekani. Uko mbali, hawezi kufika. Tuma tiketi 50. Nazungumza na Asmani kutoka North America. Uko Marekani, wewe rafiki yangu tuma tiketi 100. Nazungumza na DJ Kuda kutoka Marekani. Mechi ya Klabu Afrika anatoa tiketi 300. Safari hii toa tiketi 400. Nazungumza na Pochi Nene kutoka Mbezi. Bosi kweli kweli. Namwambia mwenye Yanga yako.
Ongea nao.
Mechi hii nakwambia ndugu yetu, wewe utakuja na majukumu mengi, nipe tiketi 100, watu wana changamoto waje. Ninazungumza na Engineer Pogo kutoka Mbezi. Nakwambia nataka tiketi 100. Hiyo sio ombi kwa sababu wana Yanga wote ni ndugu zetu. Mko mbali, hamwezi kufika. Nazungumza na Abdi Matelefoni kutoka Manyoni. Wewe ni mkurugenzi, una maduka yako, ni tajiri. Wasaidie watu ambao ni changamoto waje kuona. Ninazungumza mzee baba na Dr. Boniface Chikao kutoka Dondwe. Wewe ni daktari bingwa wa mishipa na watoto duniani. Na kuomba kwa Mungu na kabisa tusaidie tiketi karibia 50. Ninazungumza na ndugu yangu kabisa kabisa, anaitwa Hanzu King Mayele, daktari bingwa yuko Marekani. Na kuomba tusaidie hizi tiketi. Nazungumza na brother Francis kutoka Canada ambao uko mbali au utakuja kikao cha dharura. Tusaidie tiketi ya 50 ndugu yetu. Sina naelewa. Ninazungumza naye mbunge mtarajiwa Salu P wa Handeni vijijini. Tusaidie tupate tiketi. Si unanielewa unielewe? Hao ni wadau ambao watasaidia kuleta tiketi na tutapatikana. Mechi ya Club African tulipata tiketi 534. Mechi ya TP Mazembe kwa sababu tuko watu wengi na wengi tuna ushawishi.
Mimi nitafanya juhudi zangu. Njoo Instagram, kama una tiketi mwambie mwalimu chukua tiketi, tutasaidia. Ambaye mama mjamzito ambaye anataka kuona furaha siku hiyo atapata furaha. Mtoto mlemavu siku hiyo ambaye atakuja kuona mechi ya Yanga TP Mazembe atakuja uwanjani. Mtoto wa mama ntilie ambaye changamoto ya kipato hatapata kile siku za tiketi, anifuate DM. Tuwasaidie hao watu, si umeelewa? Hii ni Yanga, sisi sote wamoja. Hawa ni ndugu zetu na ninawaita. Na naita kama mara mwisho elfu kubwa. Njooni mtusaidie. Nyie ni Yanga. Brother, jezi imeenda Marekani hapa hii. Imeenda Marekani kwa Zale Moses. North Dakota imepanda ndege.
North Dakota imepanda ndege kutoka Tanzania mpaka Marekani.
Marekani ndege. Marekani kuna mtu anaitwa Asmani kutoka Marekani, nimemtumia hii hapa jezi.
Bila shaka klabu kubwa, jezi kubwa.
Jezi kubwa. Naomba ulinzi. Hii jezi bilioni 1.5 mnakaje hivi kiasala sala?
Ulinzi
Naomba ulinzi. Naomba ulinzi.
hapa, ulinzi hapa kwa mwalimu Yanga, ulinzi wa kutosha kwa ajili ya kulinda uzi mkubwa kabisa kwa klabu kubwa.
Hii ni bilioni 1.
Yeye anasema tiketi zaidi ya 500 kwa wale watu ambao watakuwa na changamoto za hapa na pale kwa ajili ya kuja kuangalia pila ambalo lilifanikiwa kumed kule Tunis liweza kuja kufanyika hapa na TP Mazembe. Huyu ni mwalimu Yanga, mimi ni Dennis Mbongo. Hii ni Super TV, hii ni Yanga yetu, tunaisogeza Yanga yetu, au sio? Tupige kelele kidogo bila shaka. Hii ni Yanga TV, hii ni Yanga TV. Asante sana.